Kama tu purpose yake.
Maybe ni za kudiscourage watu wasikuwe wachafu.
Inaweza kuwa sina kwa inaweza kuwa iko na purpose yake kwa life.
Ukisema ngwe, tunakutoa kwa soko.
Ukisema ngwe, wanatolewa soko. Sasa Charlene alisema ngwe, kishatolewa soko.
Manze. Sasa alisema ngwe akatolewa.
Ooh. It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa maprank, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend. Karibu.
Halo halo.
Semaje man?
Ufiti.
Kabisa.
So ladies and gentlemen, boys and girls, Cya Kimeru Podcast episode 13, we are live.
Pale pale mazi. Mazi tumeshukuru sana kwa hiyo support umetupea pale nyuma. Wako si ndio?
Endelea kusonga.
Cya Kimeru Podcast mazi ziko pale zina flow.
Tumeona pale 12 imesonga, 11 pale ni mwecheche.
Manzi manzi siongelele.
Ah, tena hata usiongelee. Ai manzi.
Manzi support yenu manzi tumeipenda kabisa kabisa.
Tumeipenda kabisa.
Asanteni manzi.
Thank you for your support.
Kabisa jo.
Muendelee kutusupport na sisi tuko hapa kuwa supply ma content, ma content, ma content.
Si ndio vile inafaa, vile inafaa manzi. Alafu lazima kila wiki tufanye kweli.
Vile inafaa. Kila wiki tunakongelea kitu.
Manzi.
Kila wiki sa.
Kitu manzi lazima kabisa jo kama kawa.
Lazima kama dawa, kama kawa. Aha.
Anakuita?
By the way, wananiita Flick Melody.
Anaita hapa Benside huku brother, mpenzi mtazamaji. Asante kwa support yenu manzi.
Vile vile. By the way, talking of content, nimeona YouTube.
Kaflow kaflow.
After wameraise bar last week ya
Bana 8 hours, 8,000 hours manzi.
8,000 hours na sijui ni 20 million views kwa ad, kwa short.
20 million views kwa shorts.
Na
Alafu na hiyo 80,000 watch hours kwa new but 1000 subscribers nimekuwa maintained pale.
1,000 na inakuanga 1000 subscriber. Nimeona wamefanya kweli kidogo pale kwa views.
Manzi, si ndio?
So it is not ikianza tu kuplay hivi, unajua walikuwa na wait around 15 seconds ndio wakucount hiyo view.
Yeah, by then nilikuwa nasikia 15 seconds.
So saa hii ikiplay tu hivi video yako tu ikiplay hivi, hiyo view isha confirmiwa iko ndani.
Manzi, si ndio? So nadhani ukiona tu video yetu wewe tu click alafu utoke, si lazima okay, lakini watch watch.
Ah, yeah. Oh, watch, watch, watch. Muhimu juu ya watch hours, juu ya watch hours.
Ni muhimu, si ndio? Eh, mtu wa watch hours but yeah.
Juu ana counting watch hours, hiyo video yako itasonga for how many?
Oh, by the way, watch hata so that means pia utakuwa unakuta uko na mamilioni ya views lakini watch hours ni kidogo.
Lakini watch hours iko kidogo juu watu waliclick waki exit.
Eh? But manze watch, tuna promise kuleta kitu poa, alafu ukifeel bado kuna kitu tunataka paswa kuongezea pale kwa comment section tuambie.
Aha, watu wapige content pia. Ah, unafanya kweli.
Na kichi manze, alafu mkiwatch pia mko mnaweka kale ka like ndio watu wengi wakuwa suggested pia kuwatch episode yetu manze.
Wakuwa suggested kuwatch na pia kushare.
Asante kwa support yenu, si ndio?
Unafanya kweli.
Kabisa manze.
Bana jo, naona Charlene Ruto huko ako sasa shapelekwa honeymoon bana.
So like sasa shapeleka honeymoon manze. Hey, manze manze jo.
Hey, bana, nyinyi ukisema ngwe tunakutoa kwa soko.
Ukisema ngwe wanatolewa soko. Sasa Charlene alisema ngwe kishatolewa soko.
Manze. Sasa alisema ngwe akatolewa alafu unanyamaza hapa.
Sasa tu ni chinko tunasikia sawa ti, sawa ti.
Naona kwa video fulani hapa bana. Msichana anaenjoy kweli kweli.
Manze, lakini sasa nikuulizaje? Sasa Charlene wapi yako ameenda honestly yenye Isaiah anaweza mpeleka?
Hey, manze huku umeenda na mpoa ni tofauti kuliko huku unaenda na mzae bana.
But anyways, basi ndio. Ama ukiwa unaenda peke yako solo ama na wasichana wenzako, ehe.
Kama huku unaenda peke yako, unajua hapo sasa, hey, anapewa mahaba kweli kweli.
Inajazwa?
Mahaba inajazwa kibaba.
Vile inafaa, vile inafaa manze, lakini manze congratulations to Charlene Ruto.
Charlene Ruto acha ajibambe.
Hata pia feel bana penye love inakuanga.
Acha tuache sisi tupambane na Kasongo huko. Acha ajibambe na huko.
Manze acha jibamba manze uko zako zake zake tu alikuwa na Isaiah wake.
Kwa zake zake huko.
So iko hivyo manze, so Charlene.
Charlene, all the best man.
All the best manze, at least sasa ashatoka soko.
Akana kuanga roho safi.
Alai, kwani
Wananga mambo na kana kuanga kasichana kasimple. Yaani akaanga msichana wa Orizo.
wa Kibombe.
Ah, nakaanga tu maisha simple. Napata amefuga manyuki yake pale.
Amefuga nyuki.
Mara mambuzi, mara makondoo.
Aya. Anafuata nyayo za babake za kuku.
Anafuata nyayo za babake za mkulima.
Mkulima manzi.
Eh, kuna mkulima mkubwa na mkulima mdogo.
So tuseme ni mkulima mkubwa. Si ndio?
Eh, ni mkulima wa large scale.
But iko sawa tu, iko sawa tu manzi. So ameenda sana honeymoon pale saa hii.
Ako pale na ule mpoa wake Esa, I think hawajatoka juu hiyo video niliona hapo, niliona tu juzi juzi tu jana hivi.
Hajatoka bado, si ndio? Okay. Ehe. Ehe. Ah, so iko sawa tu bado.
Nilipata iko sawa.
Acha wajibambe, wajibambe.
Mjibambe. By the way, talking of content yenye ulikuwa unasemea, Pritty Vishy, sijui mbona watu mbona alipata backlash after
Kwani alikuwa cancelled ama?
Ni pale unaona sasa aliamua, kama wale wajui Pritty Vishy ni huyo demu alikuwanga Simple Boy.
Simple Boy Dragon Motesi. Wow.
Wow.
So baby wake pale maziwa kitambo.
So baby wake wa kitambo pale anaitwa Pritty Vishy.
Pritty Vishy mazee. DJ mkubwa sana pale.
So alikuwa alimeamua kuventure kwa DJing. So vile aliventure kwa DJing bana jo. Watu wanamtoanisha na hizo transition zake na skills na ni kujifunza anajifunza.
Kwani mbona amtoanishe? Or like haiko smooth.
So alipata backlash kwa nini? Kwa social media. Akaamua kuingizia bana. Na anasemanga hapa kwa social media tunafaa kuwa mtu mwenye na thicker skin.
Thick skin, yeah. You should always have thicker skin, manze.
Thicker skin bana. Otherwise my friend you will give up haraka, utaumia.
Mtaumia, mtaumia. Usiweke vitu kwa roho.
Usiweke vitu kwa roho.
Mtandao usiweke kwa roho, jamani.
Vitu ya mtandao ni kama siasa, unaona? Siasa haifai uweke kwa roho.
Usiweke kwa roho, weka tu kwa mapafu kichwa.
Mapafu ukisema shatoka.
Chi, shatoa. Vile inafaa, vile inafaa.
Ukikohoa kanatoka.
Ukikohoa kanatoka. So Pritty Vishy manze.
Jina yake pia ni ngumu, Pritty Vishy.
Pritty Vishy, Pritty Vishy manze.
So unaona ameamua liwe liwalo.
Liwe na liwalo.
Sharudi tena.
Manze. Lakini I think pia kama anaanzia, hakuna tusipe pressure pia, acha anzie hata mpaka perfect with time.
But then good. Usipe pressure, anzia wewe, piga shughuli yako, usiulize watu what are they reacting about what you are doing.
Yeah, hiyo story ya kusema eti oh manze.
Chase your dream.
Anasema ni transition ilikuwa na issue.
Alikuwa watu walikuwa wanamunini juu ya transitions.
Oh.
But ulikuwa unapata wa ma DJ wakubwa wakubwa. Imagine this is a beginner, huu ni mtu mwenye anajaribu kujifunza, lakini design wewe unamquestion au design unamcriticize ni kaa ni mtu mwenye ameishi hiyo kwa game for 10 years.
Bana jo. Eish. Haujali. For 10 years manze, na si ati ako na hiyo experience.
Na wewe umezeekea hapo, wewe ndio unakuja wewe unajua vitu mob na huyu anajifunza.
Wewe unajua vitu more best, ndio? So pia tukue kadi na Pritty Vishy.
Be kind to when somebody is trying to do his thing, just be lenient to her, give her time and learn.
Tu tunaanzia. Yeah, manze, yeah.
Ata grow within time. Kwanza huyu ni dem mwenye already ako kwa limelight, so itakuwa easy kumaneuver kuliko DJ.
Within time, but then. Yeah. Sure, manze.
Mnajua chini ya maji kuna DJ wakali wako na hizo transition kali, hizo skills kali, lakini they are not in a position to showcase what they got.
Tunajua wengi sana. What they got, man, the skills.
So huyu amejirecollect, kaamua ku come back, support her.
Na mama kujia njia, so manze, tumsupport kabisa manze.
Let us learn to support each other.
Tukipaka paka ile YouTube channel yake iko pale manze, tuingie pale tu support.
Pia kuna ninja ingine pia nilikuwa naona ikicriticize sijui Kenya music ikisema sijui oh, kuna ngoma fulani hapo zimenini hiyo anafanyanga station fulani hapo tu.
She's one of us.
Alikuwa ana criticize songs fulani hapo akisemanga sijui haina content nini nini nini.
Ina or like
Ile iko na streams.
oh.
Song fulani
Lakini by the way, muziki inakuanga fun ehe.
si naimbanga siwezi kumbuka saa hii.
Yeah, hatuwezi kumbuka.
So but niko zile za why are Kenyans always against each other?
Ama tuambiwe ndio up their game pia. Hakika inakula sikule tu, si tuache mtu atikata mtu akule apata do yake.
Si kama inakula sikule tu. Sahii mziki inasonga, mziki ya Kenya pia ina grow.
Kama nataka ngoma kama za kina Michael Jackson na kina Westlife.
Si wasikize huko bana, ni nini tunakuja kupush.
Hizo za kitambo ndo watu walikuwa wana take time wanaandika muziki. Sasa hii
Remember these are your fellow Kenyans. Pia sisi tunajaribu kupush our music. Unaona kama Uganda, music ya Uganda, they sing in Uganda.
Yeah, sure.
My friend, we don't know what they sing, but hizo songs zinakuja zinachezwa hapa tunaruka.
Sasa
Tunaruka mpaka asubuhi huko disco matanga tunabambika mbaya.
si ndio? Lakini nasikianga pale Uganda venye wanakuanga na hiyo system yao, ni system ama ni model yao. Wazunguka the whole Uganda performing.
The whole Uganda ukipiga mashow ukiperform na hey my friend, these people like they like their music a lot.
Love it, love it, love it, tutula. Uganda mazima, lakini mimi napenda muziki ya Uganda. Ni poa like.
Wenye wana criticize. Muziki is not a matter of language. Muziki yani inakuanga anasemanga ni universal language.
It's a universal language. Yeah, it just
Tell me why akina Samidoh wanaenda pale US, they sell out, bro.
Exactly, mazi. Watu wana combine Mugithi na country music mazi na kula.
Wanapiga mugithi. Hey, wana sell out mbaya pale, wanacheza wanajaza maarena.
So mazi.
Already music is a universal language.
So music is level tuache.
Hakuna kitu ingine yani mimi natambua kama muziki by the way.
Lakini mi pia on the same pia wasanii wetu kama tunaandika ngoma ni sawa basi tunaweza jaribu kuongeza Ka message at least ndio tukue tukibambika. Hata kama tunasemanga eti amapiano, kuna vile sema piano ne?
Amapiano hatuijui lakini tunaipenda, hata hatujui nini wanaimbanga wale wa South Africa. Watu wapige content.
Ta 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 ta, like inakuanga tu.
Music is just is content. Unajua either way at the end of the day if there is any message you want to get from a song, there are hiyo hata ukienda uandike usearch hapo hiyo message hapo utapata songs zenye zina relate. So it is not a must.
Sikiza reggae, sikiza R&B, Sikiza ya.
Sikiza reggae, sikiza R&B, sikiza gospel. Yani you have a variety to listen.
Si tunataka tu kubambika, kubanjuka juu, kubanjuka juu mazee.
Si tunataka kubanjuka pale,
Kapitani pale mazee, lakini ya kapitani kali, si ndio?
Kapitani pale na kite, ni kali.
Eh?
Sasa hiyo si eti iko na message yote but that is our song. Hiyo ni song yetu.
That's our song mazee. So hiyo,
Hiyo ikigongwa sisi tunaamka, yani tunaipenda.
so I feel pia venye unasema, sasa tuangalie sasa kama muziki iko na place inachezwa. Kama ni bukla, hiyo ni ya kubambika, of course hakuna mlevi ako pale anataka kusikiza message.
Ndio basi mi
Nataka tu ati kubambika tu. Kama unataka kusikiza mambo ya mapenzi, ingia sikiza R&B. It's wherever.
sikiza R&B, kuna bongo, kuna vitu zingine zenye unataka kusikiza.
Mabongo, si ndio? Ukisikia comedy, sikiza reggae. Unaona? So like
Mi sipendi kuona mtu akicriticize content ya mtu.
so wacha kila msee apige hati yake.
Remember huyo boys ameenda akalipa studio, akalipa video, akalipa everyone who was the part of the team ya kuproduce hiyo product.
Sure thing, man.
So imagine wewe you are trying to downgrade the product he has worked.
Manze, which is so bad, Joe.
Yeye anataka alipe bill zake pia imfaidi. Na sisi we are there to support.
So tukue kati kwa yeye pia, lakini pia wasanii mtupe vitu quality pia though, but tunapenda shughuli yenu.
Pigeni kazi yenu. Watu wapige kazi yao.
Kila mtu afanye shughuli yake.
Watu wapige kazi yao.
Hii ni Nairobi ama hii ni Kenya, hii ni dunia, kila mtu ako shughuli yake.
Hii ni Nairobi, hii ni Kenya. Kila mtu ako shughuli yake.
Kila kitu nakuletea kichele wetu.
Wewe nyorosha, we nyorosha, we nyorosha.
Kamoyo kichele mazee, ya tengeneza kichele yako.
Nimeona Ruto hapa bana anapeana madiapers.
Lakini prezo wetu jo.
Ameamua sasa.
That's funny though, that's funny. Sasa diaper, like diaper, of all things, man.
Anasema anawapea madiapers bana.
Wenye wamekuwa registered kwa the new extended SHA mazee.
Oh. Kwa SHA. A new extended SHA. So weka huko kwa SHA.
Ai.
Wewe sasa utakuwa unanunua.
Sasa kwa ile time ya akina time Uhuru aliletanga ile ya ilikuwa gani ya mama wa Madhiku?
Ilikuwa Linda Mama ama ilikuwa Linda Mama
Linda Mama ile ya wenye first lady wa hiyo time Margaret Kenyatta manze.
wa Margaret. Imagine hiyo venye walikuja walichukua
So vitu kama hizo like sasa diaper of all things, man, that's not fair.
diaper.
Okay, wherever, but
Manze. Either way kama ni diaper si aende apeane huko shule.
Matampons na hizo
Si nani yule mgeni niliona akipeana hizo pia.
Or like akipewa wasichana wa
Wanaweza pea ama sikue, by the way hizo vitu zinakuwa free accessible regardless kama uko kwa SHA ama huko ni hizo vitu zinakuwa zinafaa kuwa zinadonatiwa free.
ya mtu by the way amesema ni kwa SHA, mwenye ako kwa SHA tu pekee.
Wamesema tu ni wenye wako kwa SHA.
So basi si kila mtu akuwe anapata kila kama madhe akijifungua manze ya hizo vitu za wasichana manze hizo ma
Hizo vitu zikuwe zinasupplywa free of charge. Juu sasa kama Kodiko wanapeananga for free. Wanafaa pia hizo eh?
Hizo za wasichana za zinaitwa aje? Za wasichana zinaitangwa whatever pad. So mapad, hizo mapad manze wasichana wanapewa pale shule for free.
Pad.
Kama makodiache mnaachilia pale for free, sasa wanajibamba pale shule. Hizi mapads mko mnaachilia pale for free. So iko hivyo. Tunasikia manze. So like you like of all things manze diaper z.
Bye bye, diaper.
Diaper manze. Unajua kila
Oh, wanasema wenye watajifungua kwa under SHA watapewa hizo diapers. Anyway.
So iko hivyo manze. So ni funny tu sana lakini president wetu manze kuna there are some bigger things.
Utatoa hiyo yote.
Hizi kuna mwenye anjiwezi ndio, lakini diaper I think diaper ni kaa kitu 25 sahi ama 30 ikienda sana.
Diaper, diaper, diaper.
Seriously man, madha shindwa ku afford hiyo.
But anyway, ni sawa.
Kwa sawa tu kabisa.
By the way, kuna huu msichana anaitangwa Natalie Githiji bana.
Manze.
Manze nimeona nyingine hapa eti amekuwa diagnosed na endometriosis stage 4.
Manze.
Stage 4. Anasema our worst nightmare imecome true, man. Shit.
Manze. Pia by the way nimesikiza, nimeona hiyo message yake manze nikafeel heartbroken, but our heart, man, goes to her
Lakini hiyo nini kwani hiyo kitu ni mbaya. Shit.
and to every person who is undergoing the endometriosis manze.
Mungu amsaidie bana. Na vile msichana huwa anajituma, anakuanga na energy. Huwezi jua yani msichana anasuffer hiyo endometriosis.
Lakini dunia iko na mambo manze.
Nasikianga yani hiyo endometriosis inakuanga Very painful yenye huwezi wish a girl child apitie.
Manze. Your worst enemy, manze.
Inakuanga mbaya.
Manze, our heart goes to you, Natalie Githiji.
Hey, manze, quick recovery, man.
We, mi unajua sometimes me I always look at
Huwezi pata yani dawa like yenye. Juu pia nakumbuka nani pia ndio ilimwangusha.
Nani huyo?
Njambi, unakumbuka Njambi Koikai?
Eh, Njambi by then when yeah.
Ndio ilimwangusha, man. Pia alibattle for so long.
I'm just like, To your fellow soldiers, men, were fighting Endo. May God see you through, man, because unajua vitu zingine, there's no way we can, but health, health manze ni kitu ingine.
Inakuanga very painful. Just like venye huwa wana kuwa na hiyo awareness ya cervical cancer, wanafaa pia wakuwe na wana test hizo endometriosis or that kind of sickness as early as possible.
Manze awareness. Sure, by the way.
Isikuje kuproviwa when it is too late.
Yeah, ikiwa tu pale stage ya mwisho huko.
But bana tunamuwish Mungu amsaidie.
But nimesikia by the way Malcolm amesema pia ana wish kukuwa na hiyo awareness ya Endo to Natalie Githiji and other soldiers who are fighting the Endo.
Endometriosis. Endometriosis.
And so
Government by the hizo ndio vitu inafaa kuwa iko so
yeah, sure. Apart from imagine diapers na there's something like this serious, man. But they pia alikuwa anasema pia ikuwe under SHA pia.
So hizo diapers
Like hiyo Endo pia ikuwe under SHA. Ni kama bado ikuangi under SHA because umesikia Natalie Githiji akisema iko.
Under SHA. Unajua hiyo.
So bado
But anyway, let hope for the best, man.
But God for us all, man. So we
Mungu amsaidie bana, muokoe.
may God remember. Amen. Hii ni hatari.
Alafu nimeona Okoth Obado.
Eh, bana, eh.
Okoth Obado ati anasema koti ikuwe lenient kidogo. Attend hizo na custodial.
Custodial hiyo ma trial, na start trials.
Ma trials kuwe non custodial juu ya anasema health yake na age yake pia haimuallow, so alikuwa anaomba if court inaweza nini kuwa lenient naye kidogo.
Bana jo.
Kama wenye wajui Okoth Obado
Ni?
ni nani? Okoth Obado hiyo kesi yake hujui.
Huyo mwenye alifyatisha huyo Atieno.
Sharon, anaitangwa Sharon.
Sharon Atieno manze.
About sijui ni lini, but iko na some years, so that is when the trial is coming to happen.
Kaka.
So alikuwa accused of with the others or the others. So hiyo kesi yake iko yet
Na nikaa alikuwa amekuwa sentenced.
amekuwa sentenced.
So akaanza kuplead with the court sasa akue juu ya health, juu ya age, whatever.
Ameplead with the court ikuwe juu ya health sasa ikuwe ni yake ikuwe custodial.
Custodial trial manze akiwa anatoka. But under so sasa supervision ama?
But Under supervision. Lakini sijui so court iliamua aje kama itampea ama itampea hiyo appeal yake.
But unajua life ya mtu bana is very important though.
Sasa lakini manze juu unaona pia alinyurishwa huyo msichana bana na it's like he has been proven that he was involved.
So like yeah, by the way kama tuliona alikuwa anasentensiwa, so that means
That means
that
mbaya bana. Acha tuone venye ita happen.
bana mana mazee.
Otherwise, man.
So I don't know tu sijui justice itafanyika aje.
So justice to be served the way it is.
Court ndio itajua tu venye itafanya mambo. Yeah, it will be served, yeah.
Yeah, regardless of who he is.
Hivyo hivyo tu.
Pia tunataka justice for Sharon.
Yeah, no matter who you are. Yeah, sure manze.
Sawa?
To any woman manze mwenye pia na unajua pia like msee kama akikubaliwa story kama hizo.
Manze. But talking of women bana na nimeona hizo stories za nini bado zinaendelea pia kurise again hizo za
Za femicide.
women kujipata kwa hizo assault. Juu tulikuwa naona ingine hapo pia Mosiria akisema kuna msichana fulani hapo. Alikuwa nimeona msichana fulani akielezea story yake hapo kwa naona niliona kwa Nairobi Gossip akielezea vyenye alipatana na mwanaume kwa dating app. Hizi dating app pia zimekuwa trap za kutrap hawa wasichana kunini.
Okay. Is a Yeah, sure.
So msichana anaenda pale kwa hiyo dating app, anaenda anapatana na mwanaume, mwanaume anakuja kumfanyia vituko. So alikuwa analialia hapo vyenye ati huyo mwanaume alienda Alienda akamwasort kwanza unaacha kila kitu hapo nje.
Akamwasort.
Ukiingia kwa hizo ma BNB zao, ukienda huko unafanyiwa vituko bana huko ndani.
Ukiingia? Oh, akienda slaughterhouse.
Unaingia slaughterhouse unaenda kufanyiwa vituko. So alikuwa anaelezea story yake. Nitawaonyesha hapo, nilikuwa nimeiona hapo kwa Nairobi Gossip.
Lakini wasichana wa so daring. Iko hapa kwa screen, guys.
So what I can tell our girls manze, take care of yourself bana.
Manze.
It is not all about money.
Don't trust everyone, man.
Money and health, it is something which you cannot compare.
And don't send everything by there around money, man.
You can't send everything around money.
Na pia ukitrust watu manze, pia ukuwa unaangalia who are you trusting?
Hizo dating apps zimekuwa trap, zimekuwa trap.
That's where the pia unajua hapo kuna genuine people na predators pia wako pale kwa hiyo dating apps.
That is hapo ndio wanaweka wana, eh? Pia predators wako pale.
So kuna mse tu anakucheki tu akiswipe tu right left swipe left, kaangalia tu manze.
Lakini mi kitu hunishangaza na dem ni aje mnapatana na mtu for the first time. Yaani ushakubali hata akakupeleka kwake. Huyu mtu hujai muona, si ndugu yako, si uncle yako, humjui, yani you have just met there.
But unajua kwa society unajua pia kuna ile kusemanga ukipatana na demu ukiflirt na yeye pia anajua ah, huyu ni msee flirt na mimi just normally.
No, it is kuflirt, it's something which is very different from mtu umepatana naye kwa dating app.
Unaona? Okay.
Ama hata kwa social media mmepatana pale mmeshare number. Ushapatana naye day one, ashakupeleka kejani pale, anataka kukusmash. Huko alikuwa anasema aliingia kwanza akaambiwa kwa first floor pale anaacha simu or anything. Anaacha simu, kila kitu kenye anapanda nacho ni nguo zenye amevaa pekee.
Okay. Ni hatari.
Akaenda huko. Alienda huko, utaona hiyo video bana. Mwanaume after ashamalizana naye anamwambia sasa, you know what?
Manze manze.
Lick my ass, man.
Damn. Walilipa though.
Damn. Hmm?
Alilipa. Lakini pia inakata across juu pia kuna wasichana pia wanaoshanga vijana wengine pia.
Kutoka hapo anakupatia vitu zingine hapa anakuambia ukunywe. So lioni hiyo niko imeisha though.
Damn.
Utaitafuta tu utaiangalia hapo, utaiangalia hapo.
Dangerous, yeah. So I feel like pia wasichana na pia vijana, if you're trying to date manze, pia huwezi jua mse watu people
Hizo hata si dating app, hizo ni trap.
yeah, see, yes.
Just trust will, unajua mi nasemanga at the end of the day, si mbona uende kutafuta mwanaume kwa dating app ama mwanamke kwa dating app. Whereas kuna you have friends who wenye umegrow na wao, maybe umesoma na wao, maybe at least you have a knowledge about what they do, you have an idea.
About them. Yeah, you have an idea, man. Kupatana na stranger, stranger danger, man, stranger danger.
Kupata na stranger, my friend, hapo you are risking your life.
Na pia baadaye pia nilikuwa nasikia pia kuna story nyingine msichana analetwa tu kwa nyumba tu. Pia wasichana si ati ni wazuri, wengine si wazuri pia.
Unajua hizo ni stories zenye hata si wazuri pia.
Msichana pia anakuja ambaye anakuosha kila kitu yenye uko nayo kwa keja. Pia bado kuna hiyo, but manze I don't know, kuna thin line.
So hapa ni kila mtu ako na his own agenda, his or her own agenda.
So before uamue tu kuamua,
So kitambo yani you can't send everything kwa mapenzi ukisema ni mapenzi, kila mtu ako na agenda zake.
yeah. Yeah, sure. Na pia manze, ukikutana na mtu, make sure mnapatana kwa public places.
So
Sio sura kupeleka Airbnb siku ya kwanza pia manze, look at yourself, man.
Airbnb huko, juu ya tamaa ya pesa mama, utachinjwa vibaya.
Yeah. Bana, unajua pia huku nje kuna mafilthy billionaires sana huku nje manze.
Juu, hebu niulize, already saa hii ni cases ngapi zenye zimeripotiwa wasichana wameenda huko, wameenda huko, sijui ameenda amekatakatwa, body parts zake zimekuwa,
Mingi sana, mingi sana, mingi sana manze. Alafu unajua hizo ni zile kitu tunasikianga zikiripotiwa.
hizo ni zenye tumesikia zenye zimeripotiwa, kuna zenye hazijaripotiwa.
Kuna zenye hazijaripotiwa kwa wale watu wenye ni kama yeah,
Unajua pia wenye wanakuja kuripoti pia tuseme ni hizo ya
Airbnb hizo.
Airbnb zao. Hizo maybe kuna mtu atapata kesi kama hiyo, lakini juu hataki kuchomea Airbnb yake,
Yake, Ananyamazia. Sure, ni ukweli by the way.
ananyamazia, anasema nyinyi mtajipanga huko outside my building, don't mention the building because anataka kuprotect premises yake.
Juu utaleta hiyo stigma pia watu waanze kuogopa kwenda huko.
Watu waanze kuogopa hiyo. So hizo ni among many zenye zina happen. Na zina happen juu ya nini? Umekimbiza pesa pale, umekimbiza tu kichele pale.
Manze ni hatari, si ndio?
Hutaki kujituma, unataka pia pesa ya rahisi.
Lakini pia sometimes pia kuna wengine anakuanga pia kwa desperate for love pia. Kuna tu mtu ako pale tu anaona kama nini true love. Unajua pia wase, huu msema predator pia ni wase wako na lugha.
Wako na lugha.
Atakuongelesha pale mazona, nyewe huyu sent from heaven. So I think ni wewe tu hata kama wewe if you are a Christian manze tu kuwa unaomba God tu kuepusha na vitu kama hizi. Juu unajua vitu zingine kuna watu wengine kama huwezi jua intention zao pia.
Huwezi jua intention zao.
Na pia unaweza kuwa unataka mtu, unaweza fikiria huyu mtu ako genuine, alafu unakuta hakuwa genuine. Yeah, so hiyo risk ukitake, maybe tu kuwa unaambia tu God manze kuwa anatembea na at least hata ukimake those things at least, yeah.
So but
Si ndio? Alafu pia unajua watu wanapiganga deal we mzee. Watu wanapiganga deal zingine hazieleweki.
Hapa mjini.
Hapa mjini mwanangu, hapa mjini kubaya, hapa mjini pamechafuka.
Ama jiji la shamba la mawe hili.
Hii jiji la mawe. Watu wanafanya hizi ni tangu aji za kuuza mapati ya mwili.
Sijui wakani wherever. Trafficking.
Organ trafficking, bro. Watu wanapiga hizo deal. By the way, ebu, watu wanapiga madeal zingine chafu chafu. Unashangaa ni nini?
But then nasikianga watu wakisema eti hakunanga.
Talking of hizo madeal chafu chafu bro, umeona hiyo Prado imepatikana na
Bana hiyo ya masharp boy eh.
ya Masharp Boy bro, inapatikana iko na 334 million US dollar.
Dollars mazi. Damn.
Yaani zimepangwa hapa
Waliangalia eh kwa
kwa kiti kuanzia hapa mpaka huko.
damn.
Bro, hey, watu wanapiganga madili zingine mwecheche.
Wenyewe watu wanapiga shughuli huko tao manzi hapa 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 hapa.
Napiga mwecheche. Yaani zimestakiwa, yani design unashangaa.
Wameangalia sasa wakaona sasa hizi ma Kenya shillings kidogo kwa wameanza kukua kunusiwa nusiwa sasa kama kutengeneza madola.
So hizo ni zile zenye ati ilikuwa imepakiwa tu kwa Prado pale Eldoret nini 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 pale Tao.
Ehe.
Maybe alikuwa amesema acha niingie hapa maeria nikunywe kachai kidogo.
Manzi.
Nikisafirisha mzigo. Si nao polisi.
Mungu ni mengi.
Si sasa polisi wakaamua kunini.
Jamaa polisi akaamua tu kufungua. Lakini bwana alibeba mingi hivyo pia yeye. Singeweka tu kidogo. We well, mimi si support manzi illegal business but
Lakini yeye manze juu.
nilikuwa nasikia hata nikupea story ya hizo madola.
So ati zilienda kuproviwa kama ni fake kama ni illegal.
Lakini kama ziko fake.
Eh?
Huu unaweza beba 334 kwani ni bank?
Alafu ilikuwa na makaratasi ya kutengeneza pesa, yani ako na already extra papers, yeah?
Eh?
Niona sina time ya kuprint zote.
Hata sharp boy man.
Acha tu niende na hizi zenye niko nazo. Lakini
Hapa duniani hakunanga mtu mwenye hapa amemake it huko juu kabisa na vitu legit. Tusidanganyane, ni wachache sana. Tusidanganyane. Masharp boy kuku ni wachache. Nilikuwa nasikia story ya madola, ya before sasa dola, sasa before watu wakaanza kurealize watu wanagundua sasa hizo ma Kenya shillings kidogo ni fake. So nilikuwa nasikia kuna Masai fulani alikuwanga dwanzi. So Masai alikuwa anakuwa anajifanya yeye hata hashikanishi kitu. Kuja kwa ndugu ya Waislamu. Anajifanya akipigwa picha hivi anabung'aa, yani anajifanya kabisa hashikanishi kila kitu. Ilikuwa kitu 2023 hapo. Time iPhone 15 ndio ilikuwa imetokea tokea. So juu Masai alifanyaje? Aliingia duka ingine hapa ya Masai yao Waislamu. Akamwambia, akajifanya nimebambika na pesa ngapi? Kuna mzungu ameniuzia sijui amenunua ng'ombe zangu hivi. Hero akampatia hizo madola. Kumbe huyu Masai anajua kitu anafanya, juu ako na dola fake. Lakini anajifanya yeye ni dwanzi hashikanishi anything.
Anaosha sasa.
So huwezi jua.
Ndio aosha.
So alichukua iPhone zake mbili 15 kitu inakuwa hata kitu kama 110 hivi, so akona 210K yake.
Oh, akawapatiwa akamuexchangeia na iPhone.
Akaambia sasa nipatie dola. Sasa unajua wale Waislamu wanajua anaweza kuchange wa kuchange. Kwenda huko kuchange. So unajua ashapatiwa cash, so huwezi mtrack. Ashaenda na iPhone zake mbili. Alikuwa anajifanya mjinga ashikanishi ni dwanzi. Ai, hao Waislamu walioshwa wakafikia tunapatiwa $200.
Wakafikiria maybe Sha, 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 sha.
200 ama $2000, unajua hii ikienda convert. Niko na do kitu kama kadhiriso kangu pale.
Niko na do. So wanampatia iPhone teketeke, wewe shika, wewe shika, wewe shika, wewe shika.
Teke teke kwenda ku exchange. Hiyo sio ile flow pale mjini.
Guy.
Nikapi ule madhi pia alikuwa anafanya hiyo story kama hiyo ST. Alikuwa anakuja pia anajifanya venye. Umesikia story yake, I think ilikuwa 2025.
Ile kuna ingine nilikuwa nasikia inafanya sijui wanafanya sijui ni swifting ama ni kufanya aje.
Basi hiyo sasa hiyo.
Hiyo anaweka kwa mfuko hivi, anakuambia takuwa nimenipatia less, kumbe ameweka pale yani inaitwa cash switching, cash switching. Hiyo ndio inafanyangwa ina blink of an eye.
Angalau tunashangaa. Hey!
Unashangaa, tuseme ulikuwa na sijui kama nitaelezea venye inafaa.
Upo fanya kitu.
Hapana sisi, by the way sifanyangi.
Sisi sharp boy eh.
Naweza elezea hapo mnaanza kuniletea mnaanza kuniletea DCI hapa, niko details.
Unaanza kusema hai na uko detailed, uko detailed.
Wanafanya kitu inaitwa cash switching. So na ile wana target watu wa M-Pesa. Unaenda pale una withdraw pesa, unampatia in a blink of second,
Ako na experience.
ashadonoa zingine hapa, ashakwambia ushanipatia less.
Kwani si nimetoa thao 5, umenipea thao 3 aje?
Umenipatia 3,000 aje?
Sasa hata mimi nimeifanyia by the way, nimefanya kwa kazi kwa M-Pesa. Jamaa alifanyanga hivi, taki hivi, kidogo kwa kuangalia hivi nishapatiwa thao fake.
Yaani kublink tu hivi,
Ananiambia hii thao Either iko sawa kweli. Na hajifanya hata shikanishi.
Hebu niangalie na hata nifanya hata ashikanishi.
Wale nipatianga dhao ingine mpya nikaandika mimi ndio short ya dhao.
Inabidi umpatie hapo sasa. Watu wanapiga wanakuwa sharp huku nje tusikutane.
Tusikutane. Hii Kenya watu ni mashamba.
Ah, watu ni washarp huku bana.
Maze, si ndio? Either way.
Either way, man.
So masharp boy kidogo, na mawash wash.
Mawash wash.
So kidogo pia ukianza kuona watu wakimake it huku nje ukifikiria wako na life fiti.
Watu mwecheche mwecheche huku.
Kumbe tu wanafanya tu vitu legit. Huku nje watu wanafanya vitu zingine crazy.
Unapata wewe pekee ndio unavaa illegal.
Na unajua huyo mandisi wake ukimfuatilia sana unakuta shangaa huyo boy aliendanga wapi? Alikuwa anapiga kelele sana pale.
Ana ni story gani?
Eh?
Na story gani ingine nilikuwa nasikia ya Tahmeed? Hiyo basi ya Tahmeed.
Eh, Tahmeed, nasikia eti makunguni manze.
Zimeinvade bus station ya Tahmeed design wameban kusafirisha beddings.
Sasa unajua customer maybe aliketi akaona hapana, naona kunguni zinanipanda panda rada. So akaanza kucomplain.
So like sasa wanasema hiyo station yote ime invadiwa na hizo makunguni na mabedbugs whatever. So imebidi sasa mpaka wa lift ban
Ya kubeba hizo mabeddings.
ya kubeba hizo mabeddings. So wewe kama na zinaendanga Tahmeed zinaendanga Mombasa to Nairobi.
Mombasa to Nairobi.
Wamesema hakuna kama unataka kubebwa mizigo ya mabeddings wewe azi for now tafuta gari ingine.
Tafuta gari ingine.
Hiyo ni kazi na watafuna vibaya sana.
Tafuta lori kubebe basi, sisi hatubebi na Tahmeed.
Unajua pia hizo za long distance pia kunguni inaweza kupepeta mzee, inaweza kutafuna kitambo ufike huko.
Alafu unajua tu ni moja tu mbili tatu. Lakini pia sometimes si ati ni bedding sana. Hadi customer mwingine anaweza kuwa tu ako na mbili kwa nguo, anaacha hapo.
Na kuna basi ingine pia naonanga kama hizo za Isiolo unapatanga imebeba nyumba mzima bana. Unapata ma mattress huko juu.
Alafu zimechoka choka, ni gari zile za kitambo, so unaona imechoka
Ni zile za kitambo so zitatembea. We kumbe sasa venye zitatembea ndio mpaka hata zisha drive huko tu makunguni kunona tu zinanona huko ndani.
Zinanona tu zinakula mpaka soma alafu hawaongei. Si kama Tahmeed wanaongea.
Au hawaongei. Sasa Tahmeed ndio wameamua sasa.
Hadi tunatumiaka siku hizi hadi za mitaa tunatokanga tu za kupeleka watu mjini.
Usemanga hali si hali.
Hali si yale kwamba si mnunue gari zenyu. Hatari.
Manze, ni hatari.
Lakini at least washasema washa make sure wamefumigate hizo magari zote. Na hakuna uwezo wa beddings tena. Na watakuwa na wana fumigate.
Fumigation inafaa kuwa ina happen kwa such.
Kuna
By the way, hiyo fumigation inafaa kuwa ina happen kwa hizo magari.
Yeah.
Ku prevent pia spread ya vitu zingine bana.
Hadi zetu bana zinatupeleka tao bana kidogo pia zimechoka.
Unaweza shangaa umebeba kunguni kutoka wapi?
Na mamende.
Na mamende, makunguni, maviroboto.
Shangaa. Yeah.
Kwanza zingine unapatanga hapo zimechapa chapa.
Lakini tunakuwa na maana kwa hii maisha kweli? Ama Mungu alituma juu ya
Sasa mtundu. Tutafunange binadamu.
Tulikoshua God akiumba kila kitu ilikuwa na maana yake. But it's okay, it's okay. Maybe atadiscover tu purpose yake.
Maybe ni za kudiscourage watu wasikuwe wachafu.
Inaweza kuwa sana kwa inaweza kuwa iko na purpose yake kwa life.
Hizo kila kitu ina purpose yake. Maybe ni
Kila kitu na purpose. Maybe.
ukikuwa mchafu na mimi nakutumia kunguni na viroboto na machawa.
Na machawa.
So you should stay clean because they even say that cleanliness is the next to godliness.
Clean. Nego, yeah. So maybe ilituma kwa ku make sure hutakuwa mchafu.
So anajua sasa hiyo sasa ukikuwa mchafu unagongwa kiboko.
Kunguni. Makunguni zinakaa pale.
Otherwise man, imekuwa fiti.
Manze, imekuwa fiti kabisa manze, tumeshukuru pia.
Tumeshukuru episode 13 ndio hiyo.
Manze ndio ina drop manze, Cya Kimeru Podcast, home of good vibes manze.
Cya Kimeru Podcast, home of good vibes.
Na msisahau ile story tunasema ya miraa.
Ameru kwanza Ameru kuma Thuci mwanka Ntonyiri.
Kwa hiyo episode. Ntonyiri.
Sisi tunaitangwa Cya Kimeru Podcast, tukureta Cya Kimeru.
Ndio. Vijana wa Meru, vijana wa kuma Meru.
Muendelee kusupport. Na sisi tuko hapa kuwa supply ma content.
So tunasema ile story ya miraa, like tuendelee kupiga hiyo kampeni ya kupackage miraa yetu. Ikuwe ni one of the things that tunatumia kuexport. Unaona?
To export, tutakuwa ni one of our Puerto Rico huko pale China.
Pale ifike pale Puerto Rico. Pale China pia wanaweza wanachukua sawa tu advertise. So ikiwa tunauza majani chai na coffee, tukue proud of it.
To advertise. We should be proud of it bana.
So manze ukiona pale bagi ni ya lele mtoto manze.
Bagi ni ya nini? Alele mtoto. Kwanza Wameru mnafaa kumechangamkia challenge sana ndio.
Si ndio, eh?
Alele mtoto yani mnafaa kuwa mnasema mnamjua.
Exactly manze.
Kuna jamaa niliekanga status nikaweka, nilikuwa nimeweka bag ni ya nini? Alele mtoto.
Kuna jamaa alikuwa ameandika sasa, mi bag yenye nataka ni ya pesa ya Alele Mtoto, Aki mi simjui.
Kichele.
Nikasema sisi, Alele Mtoto tunamjua, lakini pia sisi tunataka bag ya pesa, lakini Alele Mtoto pia kwa mbali.
Kwa mbali.
Jamaa ananikomentia kwa nini ananiuliza, "Alele Mtoto, wewe unasema huo ni wenu unamjua?" Nikasema, "Huo Alele namjua."
Namjua. One of us, man.
He is one of us.
Kabisa mazee.
Otherwise, man, See you next time.
Mazee. Ukifika pale, subscribe, Share mazee.
subscribe, like, share.
Kikubamba, kikubamba sana. Tumia beshte yako pia abambike ama ni aje?
Hivyo.
Hapo sana, si ndio?
Haya, mazee.
Mazee.
Till next time.
Next time, mazee.
We are out.
Yeah, yeah. Oh, na, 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 yeah. Kiali, kiali, kiali kia Kimeru, ikwari, ikwari.